Na mtazamaji, suala ambalo tunafuatilia kwa sasa ni kuhusiana na mswada wa kifedha mwaka 2023, na tunaangazia matukio makubwa ambayo yameweza kutokea kwenye bunge la kitaifa, ambapo tunashuhudia baadhi ya wabunge wakiendelea kusaliti muungano wao na wengine wakiendelea kuunga muungano wao. Na taarifa ambayo tumepata kwa sasa ni kwamba yule ambaye ni mbunge ambaye anajulikana kama Gathoni Wamuchomba ameweza kufunguka na kuweza kupiga no ama kuweza kupinga mswada wa kifedha mwaka 2023. Ikumbuke kwamba Gathoni Wamuchomba ni mojawapo ya wabunge wa UDA na ambaye ameweza kufunguka na kuweka wazi kwamba yeye anapiga no kuweza kupinga mswada wa kifedha mwaka 2023, akisema kwamba mswada huo unalenga kuweza kuwakandamiza wananchi wa kawaida. Kulingana na Gathoni, anasema kwamba mswada huo unalenga kumkandamiza Mkenya ambaye kwa sasa anakosa hata chakula cha kukula, na akisema kwamba wengi wa Wakenya wameshindwa hata kukula mara tatu kwa siku, akisema kwamba hataweza kukubali kupitisha mswada huo, kwani mswada huo unalenga kuweza kuwakandamiza Wakenya. Ni taarifa ambayo tunafuatilia moja kwa moja, lakini taarifa ya sasa ni kwamba kwenye bunge la kitaifa yule ambaye ni mbunge Gathoni Wamuchomba ameweza kupiga no na kupinga mswada wa kifedha. Kumbuka kwamba huyu ni mbunge wa UDA na ameweza kufunguka na kuweza kupinga mswada wa kifedha mwaka 2023.